Adia Salum Michonjo, nimekuja CT scan. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali nilokuja nayo na mpaka madaktari kuniambia nikapige CT scan. Kwa hiyo nimeenda nimeipata huduma hiyo kwa haraka. Kweli nashukuru, ingawaje majibu bado hayajatoka, lakini nimeipata huduma kwa wakati.
Labda ulikuwa na shida gani?
Jana kwenye mpira niliangukiwa na watu uwanjani.
Na saizi hali yako inaendeleaje baada ya kufanya matibabu?
Nashukuru nilivyokuja jana na leo tofauti sana sana. Jana nimepata x-ray, ultrasound na leo amenipiga CT scan. Kiukweli nashukuru Mungu.
Neno lolote kwa serikali?
Nashukuru jana viongozi walikuja hapa tukaongea nao, nawashukuru sana. Wametujali. Alikuja waziri wetu wa sanaa na michezo na naibu wake na mkuu wetu wa mkoa alikuja akatuona wagonjwa. Nashukuru sana. Mama Ummy Mwalimu pia tunamshukuru kwa sababu naye ameonyesha kuwa pamoja na sisi.
Pole.
Asante sana.
Na mkazi wa wapi?
Tabata.
Jina nani kasema?
Adia.
Adija?
Adia, Adia.
Adia Salum.
Adia Salum.
Adia Salum.
Pole Adia.
Asante sana.
Inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali na fedha iliyotolewa kwa hospitali hii kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Kuna uboreshaji mkubwa sana wa miundombinu ya hospitali hii ambayo inapelekea sasa kuboresha huduma za afya kwa ujumla. Hospitali tulipata jumla ya bilioni 4.9 za mradi wa IMF, na katika bilioni 4.9 tuliweza kupata CT scan mpya ya kisasa na ambapo tayari imeshaanza kutoa huduma, na pia tumepata digital x-ray moja, lakini tumefanya ukarabati mkubwa wa EMD pamoja na ICU. Na pamoja na ukarabati huo mkubwa, lakini tumenunua vifaa tiba kwa ajili ya EMD ambavyo vinaendelea kutumika na vinaokoa maisha. Watu wengi wameshasaidika kupitia vifaa hivi, na ICU itaanza kutoa huduma hivi karibuni kutokana na kuna baadhi ya mitambo ilichelewa kufika. Lakini sisi kama hospitali tumeendelea kuhakikisha kwamba na sisi kwa kutumia fedha za ndani tunaboresha miundombinu. Tumejenga wodi ya akina mama waliojifungua ambayo inabeba jumla ya akina mama 28 kwa ajili ya kuboresha eneo la kutoa huduma na kupunguza msongamano kwenye wodi ya akina mama. Lakini kutokana na changamoto ya kukatika katika umeme, tumefanya maboresho makubwa ya miundombinu ya hospitali ikiwemo kununua jenereta jipya KVA 275 aina ya Caterpillar ambalo tayari lipo hapo hospitalini kwetu. Hii ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za hospitali zitaweza kuendelea whether umeme wa TANESCO upo au haupo. Lakini pia katika eneo la watumishi, kama mnavyofahamu watumishi bado hawatoshi, lakini sisi kama hospitali tumeajiri takriban watumishi 60 kwa mikataba ambayo inaruhusiwa na serikali.